Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha. LATRA yasimamisha mabasi yote ya Kilimanjaro kutoa huduma. Mamlaka ya Udhibiti Ardhini LATRA imeyasimamisha magari yote ya kampuni ya Kilimanjaro Express kutoa huduma ya usafirishaji kuanzia Jumatano kutokana na kukiuka masharti ya leseni, ikiwemo kutokutoa tiketi za kielektroniki na kuzidisha nauli kwa abiria. Agizo hilo limetolewa na Mkurugenzi Mkuu wa LATRA Habibi Suluo baada ya kufanya ukaguzi wa kushtukiza katika stendi ya mabasi ya Magufuli pamoja na ofisi za mabasi ya kampuni ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam eneo la Shekilango. Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi huo, Suluo amesema mabasi hayo pekee ndiyo bado yanatoa tiketi zisizo za kielektroniki na kwamba yamebainika kukiuka masharti mengi ya leseni licha ya kuonywa mara kwa mara na kutozwa faini.
Tuko kwenye ukaguzi wetu wa kawaida na leo tunajua kuna mahitaji makubwa ya usafiri. Tumeanzia leo alfajiri sana, saa 11 tulikuwa pale kituo cha Magufuli kuhakikisha kwamba usafiri unakuwepo, wanafunzi kama hawa wanarudi shule na abiria wengine wanaotaka kwenda mashuleni wanakwenda, hapa makwao wanakwenda. Sasa mimi tarehe 22 mwezi Disemba, mwisho wa mwaka, tulifanya ukaguzi kama huu, na usiku kwenye saa 6:06 nilipita hapa nikakuta hii kampuni inatoza shilingi 44,000. Nikamuita yule msaidizi wa manager hapa, msimamizi wa kituo hiki, pamoja na wale, nikakuta wanatoza 44,000. Lakini leo tena nimerudi wanaendelea kutoa 44,000. Ile tarehe 22 nikapanda kwenye basi na nikamwambia warejeshee abiria elfu zao mbili mbili. Akasema sawa, na warudishia abiria. Nikamwambia ni haki yenu 2,000 zirejeshwe. Nauli ya basi hii daraja la semi luxury ni lazima nauli iwe 40,000 kwa safari ya Arusha. Wakasema wanarudisha. Lakini kampuni hii walijiandaa kutoa tiketi hizi. Hakuna kampuni sasa hivi inaendelea kutoa tiketi hizi za kuandika kwa mkono. Hii mnaona hizi. Kampuni gani inaendelea kutoa tiketi za kielektroniki sasa hivi? Amebakia huyu na anafanya makusudi. Kwa nini makusudi? Alituandikia barua kwamba amewasiliana na ile kituo cha taifa cha utunzaji wa kumbukumbu NIDC, National Internet Data Center, ili Watanzania wakate tiketi zao moja kwa moja kwa simu zao. Kwa hiyo kuna tatizo. Kwa hiyo natoa taarifa kwamba nitakuwa natumia karatasi kama hizi kwa muda huo. Lakini kwa hakika teknolojia ya tiketi mtandao ni kesho tu asubuhi unataka unaletea unapewa. Wapo vendors anakupa hii solution mara moja unaendelea kuitumia. Lakini tunajua pia hakuwapenda vendors kwa sababu vendor lazima aunganishwe na TRA ili TRA aone mapato. Kwa hiyo hapa kuna ufichaji wa taarifa ya mapato umefanyika kwa makusudi. Kipindi cha tangu nimekuja hapa kabla ya Christmas tarehe 22 mpaka leo Watanzania wanachajiwa 44,000 kwa safari. Na huyu tunampiga faini kila siku shilingi 250,000, na anamudu hiyo faini na anaendelea kutoa huduma hiyo. Ina maana anaendelea kuwaibia Watanzania na hii adhabu haimtoshi. Ndio maana anaweza akaendelea kutoa huduma. Hatuwezi kukubali hili jambo katika serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yenye kusimamia haki na sheria, haiwezekani. Na mimi Mheshimiwa Rais ameniteua katika nafasi hii, Mheshimiwa Kamanda Ng'anzi hapa katika masuala ya usalama wa barabarani, hatuwezi kwenda kinyume na viapo vyetu kusimamia sheria. Na nyinyi Watanzania mmepata hizi hela kwa shida. Kwa nini leo mwanafunzi kama hawa analipishwa 44,000? Mzazi amekaa muda gani kutafuta nauli hii mpaka mwanafunzi arudi shule? Sasa tulichosema, kamanda ameshaeleza hapa, wale tutawachukulia hatua. Huyu mmiliki tulishamwandikia barua baada ya kupata uthibitisho kutoka National Internet Data Center kwamba huyu aliomba kwa majaribio. Baada ya kipindi cha majaribio kumalizika, hakutaka kuendelea kwenye mfumo wa kwenda kwenye live environment. Kwa hiyo alikuwa anachengesha kile kipindi cha sikukuu ambacho ni cha mavuno sana. Unajua msimu watu wengi wanasafiri. Ameendelea kuandika tiketi. Kwa hiyo amepata shilingi ngapi? Sisi tunasema huu ni wizi, wizi wa karatasi. Kwa hiyo wale wafanyakazi wote waliohusika, hapa tumewachukua wawili, lakini lazima polisi waendelee na upelelezi. Wote waliohusika kuandika hizi tiketi kwa 44,000 wanahusika. Hata kama umepewa maelekezo na bosi wako, maelekezo ambayo ni kinyume na sheria, unahusika.
Tutamwajibisha aliyeandika, lakini na mmiliki atawajibika kwa sababu amefanya makusudi ya kuibia Watanzania kwa kutumia tiketi kama hizi. Na wao wanachukuliwa na polisi, wako chini ya ulinzi kama ilivyoelezwa tayari, watakwenda kutoa maelezo. Tutatafuta chaini nzima mmiliki huyu, kwa sababu Watanzania wanasafiri ndani ya siku saba, ndani ya siku saba kama hataweza kujirekebisha hii hatua, na magari yake mengine ni mabovu, usiku mengi tunapata taarifa ya magari kuharibika, madereva wanakiuka sheria, sio mwekezaji mwenye ufanisi. Hatuwezi kukubali aendelee kuleta shida kwa Watanzania. Ndani ya siku saba tutafuta leseni yake, na tukifuta leseni ndani ya siku saba ataomba upya, na akiomba upya tutampa labda mchana tu. Hiyo tutaamua, ndio mwelekeo ambao tunaenda nao, lakini hatutavumilia. Nyinyi Watanzania wote mliozidishiwa nauli, kuna huyu mmoja, njoo hapa wewe dada, huyu hapa amemchaji 50,000, angalia tiketi yake, hajaandikiwa bei. Shilingi ngapi umechajiwa?
50,000.
50,000. Kwa nini unamdhulumu 50,000? Sio dhambi kwanza hii katika hali ya kawaida. Hii shilingi ngapi umelipa? Hii hapa. Nani anaitwa Roda Mariki?
Roda Mariki haikuandikwa bei, hii ni kosa.
Haijaandikwa bei.
Umelipa shilingi ngapi?
50.
Sasa mbona ukaangalia tiketi yako haijaandikwa bei ukakubali?
Mimi kwa sijui.
Alafu muda wa kuondoka ilikuwa saa 12 hapa ameandika.
Pamoja na dharura yako ya kutaka ya na mpaka sasa hivi hajaondoka, yaani ina maana kampuni bado inawabaisha. Unaona Roda ameandikwa nauli hakuna, muda saa 12, sasa hivi ni saa 3 bado lipo, na hakuandika nauli, bei ya nauli, kwa sababu alikuwa ametoza bei ya juu zaidi. Kwa hiyo kuficha ameacha wazi hapa, ndio maana tumesema hao tutawashtaki, na mkurugenzi amesema watajieleza, na baada ya hapo wataangalia upya masharti ya biashara yao, kama iendelee kufanya biashara ya kusafirisha abiria ama la, kulingana na jinsi watakavyojieleza. Kwa Roda, hii nauli yako iliyozidi 8,000 watakurudishia sasa hivi. Baadaye tumepita Shekilango na tumefika hapa kituo cha Kilimanjaro Bus. Tunataka kujionea sisi wenyewe. Mimi mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Ramadhani Ng'anzi nikiongozana na maofisa wenzangu na mkurugenzi wa LATRA. Lengo letu tangu alfajiri tunakagua wasafiri mbalimbali, tukizingatia leo shule nyingi zinafunguliwa kwa wanafunzi wengi wanasafiri na wazazi wanapeleka wanafunzi wao na wafanyakazi wanarudi katika maeneo ya kazi na maeneo mengine. Lakini tukiwa tunaendelea na shughuli hii, kama ambavyo tumetoa namba zetu za simu, tulipata taarifa kutoka kwa watu kwamba hapa Kilimanjaro Bus wana mtindo wa kupandisha nauli, na tumefanya ukaguzi wa ghafla kuona nauli inavyotozwa, je, inaendana na bei elekezi ya serikali. Tukagundua kwamba Kilimanjaro Bus wanatoza nauli zaidi ya bei elekezi. Kuna watu wamechajiwa kuanzia 40,000 mpaka 50,000, kuanzia 44,000 mpaka 50,000 badala ya bei ya juu ya shilingi 42,000. Huo ni wizi na huko ni kukiuka sheria, na ndio maana meneja wa kituo hiki pamoja na msaidizi wake wamekamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, na imeamriwa kuanzia sasa hivi kila abiria ambaye ameongezewa nauli kile kiwango cha juu kirudishwe, ibaki nauli elekezi. Na mkitoka hapa mtaenda kurudishiwa. Aliotoa 44,000 kwenda juu atarudishiwa hela yake mpaka ibaki 42,000. Nauli hapa hadi Arusha ni 40,000 na sio 44,000, 50 au 55. Hiyo ni kosa, ni kuvunja sheria, na ndio maana tunachukulia hatua. Hatua nyingine ataeleza mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti ardhini, kwa sababu yeye ndo amewapa leseni kampuni kufanya biashara ya kusafirisha abiria.
Naitwa Rogers Dominic, ni msafiri, nimekuja hapa ninawasafirisha watoto wangu kwenda Arusha shule, lakini tumefika asubuhi saa 12 gari ikawa haipo, tumecheleweshwa mpaka saa 3. Tulikuwa tunaambiwa saa 2:30, sasa hivi imekuwa saa 3. Sasa abiria kama abiria anawahi ili kusudi watoto wale wasafiri vizuri wafike kule mchana, kwa sababu kama hivyo watafika usiku na magari yenyewe yanaonekana ni mabovu, hitilafu inatokea njiani. Na hili swala sio la leo, ni la kila siku, kila wakati kampuni hii inakuwa iko hivyo. Sasa kama wewe ni mtu ambaye tayari ni serikali imekuja hapa inawaza kuchukua hatua, baada ya siku 7 wachukue hatua, lakini bila kuangalia kwamba tayari hapa kuna athari inazidi kuendelea. Kwa swala kama inapoonekana, serikali ichukue hatua kwa muda huo unaotakiwa. Watoto wanahangaika njiani. Nauli ni 44,000 tumekata, ambao tayari nauli halali wanavyosema ni LATRA ni 42,000. Kwa hivyo kuna ongezeko la 2,000 kila abiria.
Kwa hiyo ni muhimu kabisa saa hizi waliokuwa wamezidishiwa warudishiwe, lakini mtakapoacha gari iondoke, sidhani kama huko mbele watapewa hiyo nauli. Kwa hapa hapa tulipo inatakiwa serikali iamue kwamba hawa watu warudishiwe pesa na warudishiwe hapa hapa.
Hiyo nishasema nauli wanapewa hapa hapa, hatuondoki sisi, tunamwacha watoto wetu hapa.
Hapa hapa. Ndio.
Nauli mnarejeshewa hapa hapa, hiyo ni lazima.
Hapo nashukuru sana. Ndio.
Kidogo na lakini
Shukuru Mungu. Mimi naitwa Pendo Dosta, namshukuru Mungu kwa hii serikali yetu imekuja leo kwa sababu hatukutegemea. Jamani wananchi tunaumizwa siku nyingi sana. Kwa sisi kwa sababu hatuna mtu wa kukimbilia, kwa tunatoa tu hela, lakini tunashukuru leo kumbe mama yetu Dr. Samia Suluhu anatuangalia na serikali yake. Tunashukuru jamani, kwa kweli mimi nina amani na nimefurahi. Kumbe tuna watu. Tulijua kuwa hatuna watu, lakini kumbe tuna viongozi wakubwa wanatuangalia. Ukiangalia sisi tunatafuta hela kwa shida sana, kwa tabu sana, tujikimu kimaisha. Tunatafuta nauli watoto wasome. Tunasafirisha watoto watatu wanne. Leo hii mtu anachukua 2000 3000 ni nyingi sana. Kwa sababu hiyo 2000 nikianza kwenda kazini nipate 2000. Ni kazi sana na biashara kipindi hiki ni ngumu. Kwa tunajikimu ili watoto wetu wasome baadaye tusaidie. Tunashukuru serikali, tunashukuru makamanda wote kwa kutusaidia, tunamshukuru na rais wetu. Kwa kweli tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Unajishughulisha na shughuli gani wewe?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Naitwa Pendo Dosta.
Asante.